Imekuwa ni wiki ya maombi katika mlima wa Mizpah Prayer Center, eneo la Bahati katika kaunti ya Nakuru. Maombi haya yalianza mnamo tarehe 9 na yakaweza kutamatika tarehe 15 mwezi huu. Malengo ya maombi haya yaliweza kuwakusanyisha waumini na pia waombezi katika kanisa hili ili kuweza kuomba kwa ajili ya mambo mbalimbali,
Kwangu jina ni Pastor Peter Iregi na mimi na hudumu pia hapa Mizpah House of Prayer. Wiki hii tumekuwa na maombi ambayo huwa tunaita ni maombi ya convocation, na kama ilivyo jina convocation ni watu kuja pamoja, na makusudi ya watu kuja pamoja ni kwa sababu hii dunia ina tabia na mitindo ya kwamba kila mtu ako very busy, kila kitu ni programmed minute to minute, na kwa hivyo unakuta hata watu wanapopata nafasi ya kuja mbele za Bwana wanatumia tu hiyo mitindo ya kwamba they want just to do it very fast and they just go. Kwa hivyo tukawa na wakati ambapo kila mwezi tunaweza kuwa na muda kama wa wiki moja ambapo watu wanakuja pamoja, wanatumia masaa yao mengi kukaa mbele za Bwana, ile tunaita uninterrupted moment in the presence of God. Kwa hivyo ni wakati tunakuja katika maombi na maombezi, na malengo ni kutaka kusikia kutoka kwa Mungu, kutaka kujua Mungu anatuelekeza na njia gani. Na imekuwa ni ya baraka sana, watu wamejitoa, tumeweza kuomba pamoja na tunamshukuru Mungu sana.
na pia kuomba ni kwa ajili ya maono yaliyotolewa na Mtume Daktari Jesse Karanja kuhusu maono ya REVIVAL MITAANI.
Tumekuwa na focus haswa wiki hii kwa sababu ya the commission ya REVIVAL MITAANI. Apostle Jesse ambaye ni apostolic leader wa hapa Mizpah House of Prayer amekuwa katika mstari wa kwanza katika commission hii ya REVIVAL MITAANI, ambapo very soon tutakuwa tuna launch out, but kwa sababu ya mipangilio na mambo ambayo lazima ifanyike kabla, lazima tungekuwa na wakati wa kuja pamoja, kuomba pamoja, kumwaminia Mungu pamoja ya kwamba jambo hilo litakuwa limetangulia from the presence, from the altar. Na that's why tulikuwa na maombi ya kuombea that commission, REVIVAL MITAANI, kuombea alignment, kuombea planning na mambo yote, na imekuwa ni ya baraka sana.
Maono haya ya REVIVAL MITAANI ni maono yanayokusudia kupeleka Injili katika maeneo tofauti katika kaunti ya Nakuru na pia maeneo mengine katika taifa letu. Kilele cha maombi haya itakuwa ni usiku wa maombi itakayoongozwa na Mtume Daktari Jesse Karanja. Nikiripotia runinga ya Mizpah, langu jina ni Moshai Eric.